Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye makala yetu ya Mawimbi ya Wiki, tuweze kuzungumzia yale ambayo yameweza kujitokeza wiki hii nzima. Yapo mengi sana. Mwanzo ni usemi wa Rais William Ruto kwa maafisa wa polisi kwamba msiwapige wahuni risasi japo mweze kuwapiga kwenye miguu yao, na semi mbalimbali za mauaji yale ambayo imeweza kujitokeza hasa baada ya maandamano ya siku ya Sabasaba. Atakayenisaidia kufanya yote ni Felix Komu, karibu sana.
Asante sana Bwana Zablon.
Tujapatana kwa muda mrefu na yapo mengi yale ambayo yameweza kujitokeza. Mwanzo tuangazie hili lile ambalo limeweza kujitokeza siku ya Jumanne, Rais William Ruto aliposema kwamba msiwapige wahuni wale risasi mwaue, mwapige wahuni wale risasi ya miguuni, wapelekwe hospitalini, baada ya hapo wapelekwe mahakamani. Usemi kama ule unatoka katika kinywa cha rais wa taifa, unasema nini?
Asante sana Zablon, na kwanza niseme sijapotea kwa ubaya, ni kazi, lazima tujenge nchi.
Kabisa.
Matamshi ya rais hapo jana ni matamshi ambayo kwa njia moja au nyingine yanahitaji kuangaliwa kwa kina zaidi. Hayo si maneno ambayo yamesemwa na waziri, si maneno ambayo yamesemwa na mwakilishi wadi ama mwakilishi wa bunge. Ni maneno ambayo yameongeleshwa, yameletwa katika jamii na katika nchi na amri jeshi mkuu wa taifa la Kenya, who is supposed to protect lives and property. Bwana Zablon, risasi si mawe, risasi si nyanya unatupia mtu. Na polisi wako na uhuru sasa wa kupiga mtu risasi. Utampiga mtu mkono, utalenga mguu, upate tumbo, akufe. Lakini watasema rais alituambia tupige risasi. Nimeona kuna wabunge wengine, kuna mbunge leo amejitokeza pia akasema wacha kupiga kuumiza. Anaitwa Koech, piga uue.
Nelson.
Nelson Koech. Na hiyo njia tunaelekea ni njia ambayo sisi kama wananchi tunapaswa kujihadhari. Kwa sababu gani? Ni vizuri niambie polisi wa Kenya, unapochukua bunduki yako na kuitumia vibaya, kujeruhi ama kuua, hautamuona Bwana William Ruto hapo, utamuona Murkomen hapo, utamuona mtu yeyote ambaye anakuambia ati upige risasi. Utakuwa peke yako mahakamani. Ukiangalia vizuri, yule askari alipiga aliyekuwa anauza mask ambaye aliweza kuchukuliwa na kamera amefunguliwa mashtaka na ODPP peke yake.
Ya mauaji.
Wale wengine walikuwa na yeye wenye hawakupiga risasi wameachiliwa huru na wakaambiwa wana makosa. Haijalishi utapatiwa mawakili kiasi gani, haijalishi wewe ni mtoto wa nani, ukweli ni kwamba sheria Kenya itachukua mkondo wake.
Lakini
hayo ni maneno ambayo hayana responsibility kwa kiongozi wa taifa. Na ningetaka, naweza kuwa mtu mdogo, lakini hili ni ombi langu na ushauri kwa Rais William Ruto. Si mambo yote unayoyasikia unapaswa kujibu. Rais Ruto, tafadhali, nyamazia mengine, ongoza nchi.
Lakini Bwana Komu, kumbuka kwamba Rais William Ruto ndiye amiri jeshi mkuu na ameweza kutoa ile amri ya kuweza kuwapiga risasi wale ambao ni wahuni kwenye miguu. Lakini ukisema kwamba polisi wataweza kushtakiwa wenyewe, kumbuka rais amesema kwamba ima 100% nitasimama na nyinyi maafisa wa polisi. Alisema vile walipokutana na baadhi ya maafisa wa polisi baada ya maandamano ya Juni tarehe 25. Alafu baadaye Waziri Murkomen amerejelea tena akasema kwamba tutawapa mawakili wengi sana, tutasimama na nyinyi, na hata mahakama ikijaribu kuwashurutisha hatutaweza kushirikiana na ama kuheshimu amri ya mahakama, japo tutaweza kusimama na nyinyi kama maafisa wa polisi.
Bwana Zablon, power is transient. Murkomen leo ni waziri katika mambo ya ndani, interior and national coordination. Kesho atakuwa waziri wa, alikuwa waziri wa michezo. Kesho atakuwa waziri wa vijana. Atakutetea vipi? Hiyo ni mambo ya siasa ambayo yanatoka kwa watu ambao si responsible. Because let me tell you, there is an act which should be followed by the police officers. Na hiyo ndio utashtakiwa nayo. Au utashtakiwa ati president alisema, ati waziri alisema. Jambo lingine ambalo tunapaswa kulielewa kama Wakenya, kwa nini serikali inangeuza watu wote kuwa wahuni na wagaidi? Vijana wetu wanatokea kwa barabara, wale waaminifu hawana silaha, hawana rungu, wako na maji na simu na bendera, hata hao wapigwe risasi. Na jambo la kwanza. Jambo la pili, serikali tuambie kama wako na nia ya kupunguza wapigaji kura 2027 kwa kuwaumiza na kuwalemaza Wakenya. Ni vizuri hii kitu tufikirie sana. Because ukisema vijana wapigwe mguu, imagine kama ingekuwa mtoto wako apigwe mguu. Si watu wote ambao wako katika maandamano ambao wameumia. Umeona mtoto wa miaka 9 ameumia, ameenda ameshtakiwa ya kwamba alikuwa anang'oa rails za barabara. Umeona msichana wa miaka 12 amepigwa risasi akiwa nyumbani akiangalia TV.
Naitwa Njoki.
What kind of a country do we have when our leaders are drumming for war? Because at the end of the day, when you tell police officer to shoot, it doesn't matter atapiga kidole, atapiga mkono ama mguu, hata atafyatua kwa hewa. Kuna watu ambao wako na shida ya pressure. Akisikia hiyo mlio ya risasi na ako nyumbani, pressure itapanda na atakufa. Lakini zaidi ya yote, Bwana Zablon, I don't understand where we are headed to. As a leader, huwezi kusema uua. Whereby, and again, tuko na katiba ambayo inalinda haki za kuandamana. Na si wote wale ambao wanaandamana ambao ni wahuni. Wale watu, according to me, pengine anapaswa kuumizwa ama kushikwa ni yule mtu ambaye ameingia kwa mtu akawa mwizi na hataki kushikwa na polisi ama akona silaha. Lakini kama mtu ameinua mikono na unampiga risasi, nani ako makosa? Ni polisi. Na jambo la kwanza. Jambo la pili, kama mtu ameenda kuleta wizi mahali popote, mkamate, mpeleke kotini, hahukumiwe. Kwa sababu sasa tumechukua maisha, mambo ya maisha ni kama umeona polisi wamepiga mtu risasi, it is alleged, na tumeona ikitembea kwa mitandao, jamaa amekufa, alafu anabebwa kama gunia, anavurutwa, anaenda kutupwa huko kwa station ndani. I mean, sanity of life. We are headed to the wrong direction. And as a country also from a Christian point of view, ile damu ambayo tumemwaga Kenya, it will come to haunt us as a nation.
Hapo kwa umwagikaji wa damu na mauaji, Bwana Komu, katika maandamano yale ambayo ameweza kujitokeza ya Sabasaba, watu takriban 32 wameweza kufariki katika maandamano ya Juni tarehe 25 mwezi uliopita. Inakadiriwa kwamba zaidi ya watu 15 waliweza kufariki katika maandamano yale ambayo yalikuwa ni ya kushinikiza aliyekuwa na japo pia ndiye DIG Eliud Lagat, japo ameweza kujiondoa ofisini. Takriban watu kama watano waliweza kufariki. Ukijumuisha hizi hesabu zote ni zaidi ya watu 50 wameweza kufariki kwa kipindi kama cha mwezi mmoja hivi. Kuna mapendekezo yale ambayo yameweza kujitokeza, na hapa namnukuu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, eti kwamba sasa pahali ambapo pameweza kufika mauaji haya yameweza sasa kuongezeka, ni kana kwamba hata serikali ina utu na haiwezi kuthamini uhai wa mwanadamu. Anasema kwamba sasa sio wakati wa kwenda kuripoti visa kama vile katika idara zetu kama Wakenya. Rais Ruto na serikali yake, tuelekee kule katika mahakama kuu ya kijinai ICC. Je, huu ni wakati mwema wa kuweza kuangazia mambo kama haya? Kwa sababu ukiangalia hata katika maandamano ya mwaka jana zaidi ya watu kama 100 walifariki.
Bwana Zablon, Unajua hata tukienda katika ICC Hague, hatutarudisha uhai wa vijana wetu, hatutaleta furaha kwa wazazi wao. Haijalishi tuko na ICC, tuko na East African Court Tanzania, haijalishi koti, uhai ni uhai, kutoka mtoto mdogo, watu ambao wanaandamana na wasioandamana, na maisha ni ya dhamana. Lakini mahali tumefika ni kana kwamba watu wamepewa leseni ya kupiga risasi kuua. Ukikumbuka vizuri, leave alone haya mambo ambayo yanaendelea ya maandamano, kulikuwa na issue ya gender based violence ambayo imeua wasichana wetu wengi sana. Hiyo sasa ni kama imekoma kidogo, ijapokuwa iko. Lakini ukiangalia mambo ya maandamano ni kama kuna watu ambao wanajitokeza. Uliona Ngong, Subaru 10 ambazo hazina number plate zinaenda kufyatua risasi
Hata Kitengela bado.
Na Kitengela, na mahali hao hizo magari zilionekana ndiko kulikuwa na maafa. Ningetaka kuambia ndugu zangu na dada zangu wale wako katika security agencies, siku moja unaweza kuamka upate yule umepiga risasi ni ndugu yako, ni kazini yako, ni mtu wa jamii yako. Utasikia vipi? Na hata haijalishi ni ndugu ama ni wa ukoo, hiyo maisha unatoa mtu uhai bure na pengine hajakuumiza, hiyo ni damu ambayo itakuja kukuhaunt kwa maisha yako. As a country, we should now ask ourselves, are we going to follow our leaders or are we going to follow our conscience and our tradition? Because at the end of the day, we need to ask us ourselves as a nation, where are we going wrong? And the truth of the matter is, the current leadership is messing us up, both government and opposition, kwa sababu yale mambo wanaongea yanaleta uchochezi katika jamii, yanaleta uchochezi. Sasa tumeenda kazi ya high cousin. Now let me tell you for free, when you talk of high cousin, is Bantus against Nilotes, because mimi na Mluya ni Mbantu, Wakikuyu ni Mbantu. So ukisema high cousin, it has a bigger connotation than high cousin. Na sasa tumeanza kurudi kwa misingi ya ukabila. Sasa ni hawa against hawa. Vijana wetu wakati walijitokeza kwa hiari tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka uliopita, hawakutokea kama Wakikuyu, hawakutokea kama Wajaluo, walitokea kama Wakenya. Lakini sasa ni kama kuna watu wamefika mahali wakaona we are losing authenticity. We are losing our political grip in terms of our own ethnicity. Because the Gen Z brought another narrative that we are faceless, we are tribeless, we are nameless, we are leaderless. Most of our political leaders, both in opposition and in government, they are inclined to their tribe, to their ethnic groupings. Na kwa sababu wameona Gen Z ile narrative wameleta nayo, hatutakuwa na ule uwezo wa kingship. Lazima sasa to destabilize. And that is the reason, Bwana Zablon, ukiangalia mtu kama kijana kama Kasmuel alikuwa amejitokeza vizuri. What happened to him? Do you hear him anymore? Angalia kijana kama Morara. Kijana ambaye alikuwa amekuja vizuri with his vampires and telling us what is happening in the country, but where is he? Wale watu ambao wamebaki ni activist. And I also blame the activist. Why is it that none of the activists has been attacked? None of the activists tumeona wakiwa kwa streets na ameumizwa. Ni vijana wadogo, vijana wa miaka 19, miaka 14. Hatusemi si wahuni, but that narrative of making our young people to be goons and to be Al-Shabaab and terrorists will lead this country to a serious mayhem, number one. Number two, tutakuwa na nchi ya militia. Nikwambie kitu Bwana Zablon. Jumatatu kulikuwa na maandamano. Mimi mwenyewe nikasema wacha nione haya mambo. Nikapita hapa nikaenda mpaka Masi. Kurudi nilipata toll station 6. Vijana wameweka mawe mara sita. Mara sita. Na kila kuvuka mawe, na ni hapa na pale. Ukivuka one toll station, mtu wa gari ya matatu lazima alipe 100. Hiyo ni 600.
Within a span of 900 meters. Nilihesabu mpaka mimi mwenyewe nikaona kama si hivyo gari yako inagongwa na sisi pia tunagongwa. I had now to intervene and I had to call the county office na OCS wakuje waangalie maneno. The question is, wakati hakuna maandamano, hawa vijana wamezoea pesa, wataenda wapi? Wamejuana, wamebadilishana namba, and now they become a gang. They'll come back to our homes. They will kill us, they'll steal from us, they will rape our girls. And let me tell you, at the end of the day, we will have more militias than the security agencies in our nation.
Kwa milisha kwa Kiswahili ni wahuni. Hebu tuzungumzie hili kwa sababu pande zote mbili sasa zinaweza kulaumiana. Rigathi Gachagua siku ya Jumanne alijitokeza hadharani akisema kwamba serikali imeweza kuwalipa wahuni waende waweze kuharibu mali ya baadhi ya wakazi wa jamii fulani. Naye Rais Ruto akajitokeza pia siku ya Jumanne jioni hivi akasema kwamba yeyote yule ambaye ako na ushahidi kwamba serikali ndiye inafanya mambo kama haya ajitokeze hadharani, japo awachane na maneno yale ambayo ni ya kusema tu. Na leo hii tumeweza kumwona sasa siku ya Alhamisi, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema kwamba uhuni huu na wizi wa mali hautekelezwi katika maeneo mengine, japo ni wanasiasa katika baadhi ya maeneo humu nchini wanaweza kuwalipa wahuni na kuwafadhili. Mmoja anajiuliza, tuliweza kuona video na kanda mbalimbali na tukaweza kuona baadhi ya wahuni wakisema kwamba tumelipwa na gavana mmoja, hatuweza kumtaja jina, lakini anaunga mkono serikali. Hili jambo la wahuni, kitendawili hichi itaweza kukitegua vipi, ama ni nani yule ambaye ataweza kubebeshwa mkoba huu wa uhuni? Kitu kile ambacho hadi sasa hivi tumeweza kuona, tuliweza kuona duka moja ya jumla upande wa Murang'a, mama moja akasema kwamba amepoteza zaidi ya pesa milioni 200.
Milioni 200.
Upande wa Kirinyaga Nice Supermarket pia akaweza kusema kwamba amepoteza zaidi ya milioni 50. Ni nani yule ambaye ni wa kubeba mzigo huu wa lawama ya kuwafadhili wahuni?
Wa Kenya. Moi alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Wewe Mkenya, kwa nini upatiwe 1,000 ukavunje duka ya mtu, uharibu mali ambayo ameajiri watu zaidi ya 100? Sisi kama vijana wa Kenya tunasema hakuna kazi, unalipwa 500. It doesn't matter umelipwa na serikali, umelipwa na opposition, umelipwa na enemy, business competitor wa anybody. Zablon, we need to go back to ethics and integrity. Ninachukua shilingi 100, shilingi 500, nikaharibia watu 100 kazi. Unajua, kwa uchungu sana niliangalia huyo mama akisema ako na watoto 100 anasomesha, ako na shule ya wasiojiweza, huwa anapeleka mikate kila siku. Hawa watoto, swali ni nani atasimama na wao? Ukiangalia basari zetu hazitoshi, lakini huyu ni mtu mmoja ameajiri watu zaidi ya 300. Na wewe kijana unasema hujapata kazi na umeajiriwa, mahali vijana wenzako wameajiriwa, umeenda umeharibu. So the question is, are we sorting out the issue of unemployment in the country? We are increasing the intakes of unemployment in the country directly. Wale watu walikuwa wanafanya Quickmart Nairobi, wale walikuwa wanafanya county supermarket in several towns, Murang'a and all over. Nice City, which is at over 2 billion project. Wale watu wako hapo zaidi ya 1,000 wameenda nyumbani. Wataenda nyumbani kufanya nini? Hao tu ndio watabadilika, wako na familia za kulisha, watabadilika wawe wahuni. Na mambo ni kwamba insecurity will go up. When the insecurity is up, people will gang in groups, will go the Haiti way. Now, back to your question. Who is to blame? The government is to blame, number one. Kwa sababu we are paying National Intelligence Service. Where is the intelligence? Where is the intelligence? Ile intelligence ilisema ya kwamba watu watakuwa ferried to Nairobi, tukafungiwa barabara, tukakosa kuingia jiji, Tukakosa kwenda kufanya biashara. Nairobi County niliona wamesema they have lost not less than 10 billion. Tulifungiwa barabara zote. Hao watu walipita wapi? Hao watu ni wa wapi? And this is the question I want to pose to the security agencies. Kama mulifunga Nairobi, waliingia kupita wapi? Kama walienda Murang'a and we manned all the major roads in this country, where did they go through? Where is the intelligence? They should tell us. Wakati vijana waliingia parliament, you want to mean intelligence haikuwa inajua ya kwamba vijana wataingia? Na by the way, natafuta kazi. Majamaa wa intelligence, kama mnataka mtu mzuri, nitafuteni mimi, nitawapatia. Because at the end of the day, Bwana Zablon, sioni vile serikali haijui ya kwamba hapa kutaibiwa, ya kwamba hapa watu wataenda na wengine ni wahuni na lazima we manage them. That is number one. Number two, unaweza pata it is politically stage managed by the opposition. So at the end of the day, being opposition, being in government, the person to blame is me and you. Because wewe ndio umekubali kutumika vibaya. Wacha nikwambie kitu moja. Mahali Kenya inaelekea, na nataka Wakenya wanisikize vizuri. Watu wataacha kuamini polisi, wataamini waganga. Watu wataacha kuamini polisi na serikali, wataamini waganga. Nataka kuambia hivi, nataka ufanye research yako. Kuna baa moja sitataja. Wakati kulikuwa na yale maandamano mengine, walienda wakaiba na wakakunywa pombe yote. Na mwenyewe akasema wacha wakunywe. Na akasema mimi sijaibiwa, mtu alikuja akachukua pombe akafanya nini? Nimewapatia siku 7 murudishe. Hata wa Murang'a nimeona amepeana 14 days huyo mama. And let me tell you, utapata vijana wameenda off. Watu wataguruka because at the end of the day, I don't understand. Mchana watu wanaingia Nice City in Mwea for 2 good hours. Si usiku, 2 good hours. Kuna police station, kuna OCPD, kuna DCI, kuna NIS na wako hapo 2 hours. Watu wanaingia, wanaenda mpaka jikoni, wanapika, wanakula, wanakula nyama, wanakula mchele, and the police is just there. Does it mean there was no intelligence? Hata kama hatujasoma sana kama Wakenya, lakini tunaelewa kidogo. But so what we are saying generally is, who to blame is the people of Kenya who are ready to be used by these politicians. Number two is the government, and number three is the opposition. Kwa hivyo Bwana Zablon, wale watu wanasema kuna watu wa jamii moja ambao ndio wamekuwa target. Hapa Machakos tuko na mmoja wetu, ndugu yetu hapa, nilimjua nikiwa primary. Alichomewa lori yake.
Kiilu.
Kiilu. Alichomewa lori yake. Si Mkikuyu. Tuache kuleta mambo ya ukabila wakati watu wetu wanapoteza maisha.
Sawa, shikilia hapo kwa sababu tukirejea katika awamu ya pili tutazungumzia hayo, yaani nani yule ambaye anakuwa targeted, kwa sababu wanasiasa wengi wameweza kujitokeza, hata rais mwenyewe amesema kwamba si kweli eti kuna jamii ile ambayo inakuwa targeted, japo kuna madai pia kutoka upande wa upinzani kwamba ni jamii moja. Maandamano haya sasa tuweze kutafuta suluhu, yataisha lini? Kwa sababu Kenya haiwezi endelea hivi. Tunahitaji biashara ziendelee bila kuharibiwa. Tunahitaji uhai wa mwanadamu uweze kulindwa. Kwa kila moja, kama naweza mnukuu kasisi moja siku ya Jumatano katika ibada ya wafu ya Boniface Kariuki aliyepigwa risasi na afisa mmoja wa polisi, alisema kwamba nyinyi wale ambao mnatekeleza mauaji haya, thawabu yenu imewekwa mbinguni. Tarejea katika awamu ya pili. Karibu tena kwenye awamu ya pili, tunazungumzia yale ambayo yameweza kujitokeza wiki hii nzima. Sasa tuweze kutafuta suluhu, lakini kabla ya kuweza kupata suluhu, Bwana Komu, tuzungumzie hili. Umemalizia na kutaja kwamba sio jamii fulani inakuwa targeted, lakini tumeweza kuona aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akisema kwamba jamii kadhaa zile ambazo haziungi mkono serikali ndio zile ambazo zinakuwa targeted. Usemi ule ambao Rais Ruto ameweza kuupinga. Lakini kwa baadhi ya viongozi wale ambao wako serikalini wanasema kwamba Si kweli eti kwamba kuna jamii zile ambazo ziko targeted, lakini kuna jamii moja ile ambayo ina feel wao wenyewe wako na ile entitlement, wao ni wazuri kuliko wengine. Na hata Rais Ruto amesikika akisema eti kwamba wakati wa Uhuru hakukuwa na mambo kama haya, wakati wa Kibaki hakukuwa na mambo kama haya, lakini wakati wa Moi na wakati wangu sasa ni Rais Ruto, mambo kama haya yameweza kujitokeza. Rigathi Gachagua anaweza kuwa mkweli akisema kwamba kuna jamii ile ambayo inakuwa targeted.
Hiyo ni siasa and playing relevance. Na ningetaka kuambia Bwana Gachagua, najua ameenda Marekani, lakini ningetaka kumwambia hivi, na wale wako karibu naye wamwambie hivi: you cannot be a national leader kama kazi yako saa zote ni kutaja mlima. Ni vizuri ujue ya kwamba hata kwetu kuna milima. Ni vizuri Bwana Gachagua ujue ya kwamba you are addressing Kenyans. Yule mtu ambaye nimeona kuna Mkamba kijana wake amepigwa risasi Ngong, huyo si Mkikuyu. Kiilu vile tumesema hapa si Mkikuyu. Atoe hiyo connotation ya Mlima Kenya, our people, my people. He has to be national if he wants to be our leader. That is number one. Number two, Bwana Ruto, personally I voted him. Mimi, I can declare that.
Ulimpigia kura?
Nilimpigia kura. Na nilikuwa na sababu mbili za kumpigia kura. Jambo la kwanza, alikuwa anataja yale mambo mimi kama kijana na kama Mkristo na kama mfanyibiashara na kama msomi nilikuwa najua ataniinua na iinua watu wangu. Lakini is now a bit contrary. Lakini mimi simlaumu sana. Ametaja mambo ya wakati wa Moi, wakati wa Kibaki. Ajue mambo mawili. Wakati huo hatukuwa tumeenda digital, we didn't have a social space. Number one. Number two, we didn't have a constitution which has given us a lot of power. We the people. We the people. Full stop. Na sasa demokrasia tulio nayo hairuhusu rais yeyote kwenda kinyume na katiba tulio nayo. Kwa hivyo si ati anasumbuliwa. Rais Ruto, tafadhali, unaambiwa fuata katiba, timiza ahadi. Na kama kuna ahadi ambazo haziwezi timizwa, kwani kuna haja gani? Hata kama Zablon, mimi ni mzazi, mtoto akiniambia tunaenda trip, nitamwambia mimi nilikuahidi utaenda trip, lakini nitalipa school fees kwanza. Kwa nini Rais Ruto, tafadhali, just simple thing, have addressed the nation. Tuambie, mimi niliwaahidi 1, 2, 3, 4. One is possible, I have tried, is at 50%. Number two, it is not possible. Number three is possible, I'm at 70%. Number four, it is at 2%. Number five, it is at 0%. Hakuna mtu atakulaumu kwa sababu tunajua, and let me tell you, Bwana Zablon, most of the problems we are going through ni kwa sababu Ruto alipatiwa serikali ambayo ilikuwa na shida nyingi sana. Ilikuwa na shida ya elimu, ilikuwa na shida ya medical services, na akaleta SHA. Watu waka criticize, wakapiga, lakini ukweli ni kwamba I'm a beneficiary of SHA. SHA is working. Na hakuna kitu ambacho hata haijamaliza mwaka, and it is working according to me. And it has worked for so many Kenyans. We only need Mr. Ruto. Instead of responding to Gachagua and his team, why can't you just come out, address the nation, and make sure that things are clear? Stop promising other things. Kama ni education, tuambie imefika wapi. Kama ni disbursement ya pesa za county, tuambie imefika wapi. What are the challenges? What is the external debt? How much are you borrowing? Tuambie as a country, we are learned and you don't even need to go to Kameme, no. Ukisema kwa mtandao, in 10 minutes, every Kenyan will, kama saizi tunajua, alisema shoot not to kill, but to destabilize. Take to hospital. In fact, alitupatia the whole procedure. Shoot, hospital, SHA nimelipa, aende kotini. What am I trying to say? Tukikubali hii nchi tuende misingi ya ukabila, Na misingi ya kujibizana, na watu wanaumia, vijana wamekufa. Bwana Zablon, we are losing this country. And unless some people get out of this country, they'll come to appreciate Kenya. I don't have another country. I've been to other countries. Kenya is my country and I cannot wait to see it go to dogs.
Sawa, nataka tuzungumzie hili swala la entitlement kwa sababu baadhi ya viongozi wengi serikalini, nilikuwa jaribu kuandika hapa kadhaa. Kuna mbunge wa upande wa Kisii, wa upande wa Mugirango, Silvanus Osoro ameweza kujitokeza, na baadhi ya wabunge wengi kutoka upande ule wanasema kwamba kuna jamii moja humu nchini inajihisi kwamba wao ni afadhali kuliko jamii zingine. Jambo kama hilo la eti kwamba kuna jamii zile ambazo kulingana wao viongozi wale ambako serikalini eti kwamba inajihisi iko na inafaa kuliko jamii zingine, ni jambo lile ambalo kisiasa linaeleweka na watu wengi pia wanaweza kuelewa. Katika mitandao ya kijamii tumeweza kuona hashtag nyingi zile ambazo zimekuwa zikiendelea. Jambo kama hilo tukitaka kuweza kupigana na ukabila humu nchini, na linaongozwa na baadhi ya viongozi walio serikalini na walio katika upinzani, tutaweza kulisuluhisha vipi?
Inaturudisha bado kwa jambo la ukabila. Unajua ni kwa nini, Bwana Zablon? Kama leo mimi ni MD wa parastatal fulani katika nchi yetu ya Kenya, nataka PA wangu akuwe Mkamba, nataka sekretari wangu akuwe Mkamba, nataka directors wakuwe Wakamba, and then we have that notion of it is our time to eat. You go for a serious board meeting, you are speaking in your vernacular. You are not addressing Kenya. If kama unaweza kuongea lugha ya mama kwa mkutano, inamaanisha ya kwamba hakuna ethnic balance. Nikwambie kitu moja, Bwana Zablon. Zamani kidogo nilikuwa mimi ni mwanahistoria na mambo ya uongozi. Nilitaka kujua kwa nini na njia ambayo watu walifuata wakati Wakamba na Wamasai walikuwa wanapigana pale Sultan Hamud. Mzee mmoja akaniambia suluhu ilikuwa kidogo, kwa sababu ilikuwa hawa wanakujia mbuzi huku, nyinyi mnaendea mnauana. Mzee mmoja akatoka akasema niko na suluhu, na suluhu ni Wakamba oweni, endeni mpate mabinti wetu, sisi tupate mabinti zenu, let us intermarry. Na hakuna mahali kuna coexistence kama Sultan Hamud. Leo haijalishi na, leo naweza kuwa na mwanamke Mkalenjin akuwe bibi yangu. Unaweza kuwa na mwanamke Mkamba akuwe bibi yako. Wakati mko kwa boma, ukabila hauko. When we are in school, hakuna ukabila. When our doctors are treating patients, they don't ask tribe. Si ni kweli? Kwa hivyo, kulingana na mimi, hiyo ni dhana ambayo inaletwa kututenganisha tena, ndio turudi mwaka wa 2007. Nataka kuambia viongozi wetu walio serikalini, wale ambao wako serikalini, 2007 haturudi, tumerefuka. Fungueni IEBC, vijana wetu wachukue vitambulisho, wataongea kwa debe. Na kutakuwa na mtihani, Bwana Zablon. Kama Daktari William Ruto amefanya kazi, atawekewa tick. Bado tuko mapema, wacha nikwambie, siasa hubadilika. Kuna kazi Ruto anaweza ifanya kutoka sasa mpaka mwaka ujao. Mawazo ya Wakenya. Mawazo ya Wakenya ibadilike. Kwa sababu shida tulio nayo, aliye mkulima anateta. Ni ukweli. Ruto amefanya kazi katika mambo ya ukulima. Hakufanya Kikuyu, hakufanya Rift Valley, hakufanya Kisumu. Mimi ni mkulima. Nimechukua fertilizer. Ruto hanijui, lakini programu yake imenisaidia. Mimi ni mkulima wa wanyama. Vaccination inafanywa free. Mimi nalipianga dose moja 2,000, inakuja inafanywa bure. What else do I need from government? The government will not give me food. I just want good policies, provision of services, and waangalie our payslips. Na utapata ya kwamba Kenya imetulia. Lakini jambo la mwisho kuhusiana na hayo mambo ya one tribe feels it's more important than the other. The truth of the matter again, it is us Kenyans. When you get position, you don't think about another tribe. Let us be patriotic Kenyans. I go back to the words of Alfred Mutua. When he was the government spokesman, he said, Najivunia kuwa Mkenya. Very important for me. Najivunia kuwa Mkenya. By the way, being a Kenyan is a privilege. Try to go to these neighboring countries. You'll have no freedom at all. Ukiongea hivi unafinywa, lakini hapa unatukana hata rais. Which again goes back to issues of ethics and integrity. And therefore, from where I sit, ni kwamba hakuna kabila ambayo ni kubwa kuliko ingine. In fact, I tend to believe Kipchumba Murkomen is from one of the least communities in Kalenjin. We have seen an Oroma, we have seen PSS who are Masai. That is the kind of a country we want to see.
Sawa, nataka turejelee pale kwa sababu kuna yale ambayo pia ameweza kujitokeza yanafanya kuwe na joto jingi humu nchini. Rais William Ruto siku ya Jumatano alirejelea kauli kwamba kulikuwa na njama ya mapinduzi ile ambayo kuna wale ambao wanataka kupindua hii serikali. Umetaja kwamba anaweza fanya kazi na mwaka 2027 mawazo ya Wakenya yaweze kubadilika, lakini yeye anasema kuna wale ambao hawataki aweze kufika mwaka 2027, wanataka kupindua serikali. Naye Rigathi Gachagua anamwambia kwamba wacha kulia, hamna yule ambaye anataka kuingia katika serikali yako ile ambayo imeweza kufeli. Matamshi kama haya ya mapinduzi ya serikali ni matamshi yale ambayo sio machache yakisikika, kwa sababu tumeweza kuona mataifa yale ambayo yameweza kupatikana na mapinduzi ya kiserikali hadi wa sasa hivi bado hawajapona. Burkina Faso wapo, Somalia wapo, South Sudan na Sudan pia ipo. Sidhani Kenya ingependa kuelekea katika ule mkondo, lakini matamshi haya yakijitokeza katika viongozi wakuu serikalini, ni kipi cha kufanya kama Wakenya na ni kipi cha kujifunza?
Bwana Zablon, kulingana na mimi, hayo si matamshi machache kutoka kwa amri jeshi mkuu, who is a sign of unity for this nation. Kama bwana president, unajua yule anataka kupindua serikali yako, you have the sword, act. You have the sword, act. NIS wako, none is above the law. Kama kuna mtu anataka kupindua serikali, sheria ya treason iko. Funguliwa mashtaka, leteni ushahidi, kwa sababu yale mambo ambayo tumejenga for over 60 years now tunaweza kuyapoteza kwa wiki moja. Wacha nikwambie Bwana Zablon, vijana na goons, kwa sababu kuna vijana Gen Z na kuna goons kwa hii maandamano, watu wezi kataa. Wakiamua kila Monday ni maandamano, hii nchi hatutakuwa hata na uchumi wa kuwezesha services zetu za nchi. Na mimi nasema hivi, it doesn't matter who is involved, arrest and arraign, let the law take its course. Tuache kubebwa kama watoto. Tunaelewa hii mambo, katiba tumeisoma, nimesoma katiba kuliko Biblia, mimi naielewa kabisa, lakini every other time utasikia kuna lacuna, eh? Utasikia the law is very clear. I don't know when the law is not clear. Every other time the law is clear and there is a lacuna. We don't want a lot of English. We are saying, Bwana Gachagua, you know the government has hired goons. Leta ripoti washikwe. Mr. President and the government, the opposition has hired goons. Washikwe, washtakiwe without profiling any tribe. Kama ni Mkamba ashikwe, kama ni Kikuyu ashikwe. Until we get to that space, we get out of hii kakuni ya kusema mimi ni Mkamba, wewe ni Mkikuyu, hakuna mahali tunaenda. Na ya mwisho, viongozi ambao mnaongea, mjue ya kwamba technology does not forget. Yale mambo mliongea 2007 tunaweza kuyatoa mahali. Yale mnaongea, Bwana Koech, unasema shoot to kill, it may haunt you at some point when you will not have the power. Very important to know to our members of parliament ya kwamba ngojeeni mtihani wenu ufike. Na nimekuja kurealize kitu moja, Bwana Zablon, Most of the MPs wale wako na kelele sana huko juu, ground hakuna kitu wamefanya. Si ufanye kazi na unyamaze, tukuone. Uongozi si siasa, na kuna wakati wa siasa utafika, na hawa viongozi ndio wanafanya, according to me, ndio wanafanya Rais Ruto kuonekana mtu mbaya. Hayuko hivyo. Yule Ruto mimi najua hayuko hivyo, lakini hawa watu wanachochea, kina Kimani Ichung'wah wanachochea, wanaongea kitu ambacho kinaudhi Wakenya zaidi. Sasa Koech leo ameongeza sumu na stima na maji ndani, ati shoot and kill.
Sawa. Hebu sasa tukielekea kumalizia maandamano hayo, umesema kwamba vijana wako na uwezo wa kuandamana hata kila siku. Kwa sababu hata kumbuka, tunatoa vijana karibu milioni 1 kila mwaka kutoka vyuo mbalimbali, taasisi za kiufundi, hata vyuo vikuu. Vijana hawa wanakuja katika ulimwengu ule ambao hawana ajira. Hawa sio vijana wale ambao wameenda kusomea pengine kufanya kazi ile ambayo sio kushika kalamu na kuandika. Azinasema wamesomea mambo yale ambayo ni ya kushika kalamu na kuandika, sio mambo mengine. Na huyo kijana amekaa kwa nyumba hana kazi, anaweza andamana kila wakati. Rais Ruto amesema kwamba je, ukosefu wa ajira haujatokea sasa hivi ambao nimekuwa katika mamlakani. Hata nyakati zingine kumekuwa kwamba hakuna ajira, lakini yeye mwenyewe ameweza kutengeneza ajira. Ametaja katika digital work, ametengeneza zaidi ya kazi 300,000 na zaidi ya Wakenya 400,000 wameweza kuelekea katika mataifa ya ughaibuni. Suluhu la hawa vijana na kuweza kusitisha maandamano itakuwa ni nini?
Bwana Zablon, kitu moja ambayo nilikuwa nimesahau ningetaka kuambia Bwana Ruto, rais wangu ambaye nampenda, nilimpigia kura. Wale vijana anasema washutiwe mguu. Wale vijana Koech anasema shoot and kill. They are dealing with desperate generation. Hopeless generation. Mtu ako na girlfriend, wako na one room, not even a bed sitter. Wanatoka, wanafunga mlango, wanaenda maandamano. Kwa sababu wanasema tukikaa hapa tutakufa. Tukienda tutakufa. Najua nakumbuka ile storia ya Biblia, the lepers. Walisema tukikaa hapa tutakufa. Tukienda tutakufa. Wanaenda wanasema tukirudi sawa, tusiporudi sawa. The government should know that they are dealing with desperate, hopeless generation. And the only solution from where I sit, two things. The government should give hope to the hopeless. How? Wanaweza hata kuja na programs. And I'll give you an example. We visited Gathoni Wamuchomba, MP for Githunguri. Alichukua vijana 200, akaita watu wa Dairy Training Institute Naivasha, akawalipia 12,000 kila kijana, na wakafundishwa mambo ya value chain in dairy production. We went to the youth, wale ambao walibenefit. Saa hii mmoja wao anapata lita 100. Hiyo ni 4,000, 5,000 kwa siku. Huyo kijana ataenda maandamano aache ng'ombe? Hao vijana wote wataenda waajiri vijana wengine wawili. Saa hii ameanza empowerment real. Wache hii empowerment ya kwenda kupeana 40, 50, 100,000. Saa hii ako na program ingine ya vijana wale wanataka kufanya solar, wale wanataka kufanya salon, na anawalipia. Real empowerment. We have a lot of money. The county government has a lot of money which can bring hope to the hopeless. So the government has a responsibility. Sisi wachache wetu tumekuwa tukifanya mambo ya sensitization kwa vijana, na pia ni vizuri tuondoe ile akili, Bwana Zablon, ya kwamba nitasoma nikaajiriwe. Nakupea mfano. Juzi kuna watu wamekuja kwangu wanataka kunihoji mambo ya ukulima wa kuku. Wakati walifika wakaona zile kuku niko nazo na ng'ombe, kijana mmoja akaniuliza, "Na kwa nini uliamua kulima badala ya kusoma?" Unaona hiyo mentality ya kwamba wale ambao wako katika ukulima Hawajasoma. Nikamuuliza, wewe umefanya mpaka wapi? Akaniambia niko na diploma in communication. Nikamwambia hii sitakujibu, wacha nikupatie CV yangu. Have been a lecturer for 13 years. Have been a government officer for many years. But I farm. Lakini yeye anaona hii ni kazi ya wale watu hawajasoma. Ni lazima pia serikali itoe hiyo mentality ya kwamba you don't go to school to be employed. In fact, this is my statement. Kazi si kusoma. Kazi ni kubadilisha masomo ikuwe pesa.
Sasa tumalizie na hili. Umepeana mfano mzuri wa jinsi ya kuweza kusuluhisha matatizo yale ambayo yanaweza kukumba vijana, lakini kinara wa ODM Raila Odinga amejitokeza na suluhu lingine, intergenerational conclave. Tuzungumziane kama Wakenya kutoka wanarika katika rika mbalimbali. Sasa nadhani naweza kuzungumzia kuhusu Gen Z, Gen X, Gen Alpha, wote waweze kuzungumziana. Raila Odinga amekuwa hapo katika maswala mazima ya kuweza kushabikia mazungumzo. Alianza kitambo, wakati wa Moi, wakati wa Kibaki na wakati wa Uhuru, wakati wa Ruto mara ya kwanza. Amerejea tena na mazungumzo. Mazungumzo ni dawa ama ni vipi?
Mazungumzo kwa sasa si dawa. Bwana Zablon, Raila alianza vizuri, amefanya kazi nzuri, tunamheshimu. Lakini nataka kumwambia hivi, chunga usimalize vibaya. Wakati umefika si wa mazungumzo. Tumekuwa kwa mazungumzo miaka nenda miaka rudi. Kabla atumalize mambo ya haya mambo ya mazungumzo, kwanza atuambie BBI iko wapi? Ilikula mabilioni ya pesa. NADCO report iko wapi? Wale walizungumza Kimani Ichung'wah, Kalonzo Musyoka, hawaonani macho kwa macho. Sasa hao watu wanasema wataongea, alafu analeta mzaa mambo ya kusema conclave. Hiyo ni kudhalilisha kanisa letu la Kikatoliki. Ni vizuri tujue ya kwamba dawa ya Kenya hii, nataka kukuambia hapa, na nitakufanyisha mahesabu kidogo. Dawa ya maisha tunayoishi kama Wakenya ni mambo mawili. Tuelewe na jamii na vijana tunaoongea juu yao, Gen Z, na Wakenya kwa jumla, kwa sababu uchumi hauendi vizuri. Na jambo la pili, kupigana na ufisadi. Mambo ambayo tuko nayo sasa yote, percentage kubwa ni ufisadi. Kwa sababu gani? Unasikia kwamba kuna fertilizer imetolewa na serikali. Ukienda unasikia watu wanauziwa mawe, ufisadi. Ukiangalia SHA, utasikia sasa hospitali kuna zenye ziko na vitanda 30, wanaenda wanaandikisha wako na vitanda 200. Kuna mtu ameonekana, ufisadi. If there is one thing the president can do and change this nation is to fight corruption, starting from the inner circle. Just fight corruption. Let me tell you, Bwana Zablon, chukua askari wa polisi wa trafiki wanapatiwa shilingi 100 kwa siku. Tuseme ni askari 10,000 kwa siku. Wale askari wako katika barabara zetu, kupita barabara ya Garissa, Elwak, Modogashe, ile ya Rais Ruto. 100 times 10,000, how much is that?
100 times 10,000 ni 10,000 times 100.
That should be a million.
Where is this? 1 million.
Assume motorist, pikipiki, tuktuk, za miraa, matatu, transit, ya mchanga, ya mahindi, anything, any boda boda. Assume motorist zile zinapeana hiyo 100 shillings, they are 5 million. Multiply by 5 million. Kenya mzima.
Itakuwa pesa mingi hizi. Milioni 500.
Hiyo si milioni 500. That is 5 trillion.
5 trillion.
That is 5 trillion. What is the economy of this nation? What is the current budget? It's around 5.3, 4.3 billion, 4.3 trillion. That is a budget. Kenya Traffic Department can budget this economy kutoka saa 11 asubuhi mpaka saa 9 jioni. Assuming chukua 50%, hata chukua 1 trillion per month, per day. So inataka tu kutoka Monday mpaka leo tumemalizana na wao. Tumemalizana na budget. The president only needs To fight corruption. Ujaenda KEMSA, ujaenda KRA, ujaenda DCI, ujaenda Lands, ujaenda Immigration. Hiyo ni traffic police peke yake. If we fight corruption, utapata tunaweza pump maji kutoka Lake Victoria mpaka Lamu.
Safi.
Because if we can pump oil pipeline tuweke mpaka huko, kwa nini tusilete maji? Because if we have food, insecurity will go down, corruption will go down, and again, let us arrest the corrupt, arraign them in court, tufunge hao watu, vijana wetu watapata kazi.
Asante sana.
Yangu ya mwisho kwa vijana, hujasoma uajiriwe, soma uajiri wengine.
Asante sana Felix Komu kwa muda wako.
Asante. Asante.
Nikuwepo naye Felix Komu tuweze kuzungumzia mengi na suluhu la kuweza kupata suluhu ni lipi la kuweza kufanikisha mambo hayo yote yale ambayo yanaweza kuwakumba vijana. Tutazungumza wakati mwingine akirithia Maulana. Nimekuwa kwa Zablon Macharia kwa na usiku mwanana, kwa heri.